La sita, istidbaru alqibla. Katika yanayobatilisha sala, istidbaru alqibla ni kukipa mgongo qibla, ukasali ilhali qibla kiko nyuma yako kwa maksudi kabisa. Lianna istiqbalaha shartun, kwa sababu kukielekea qibla wakati wa kuswali ukaelekea qibla usawa ambao qibla kiko huko, kwamba huku ndio iko Makka, basi qibla kiko huku, wewe ukaswali ukaelekea usawa mwingine kiasi kwamba qibla kiko nyuma ya mgongo wako, hili nalo hubatilisha swala. Kadhalika kuelekea upande mwingine usiokuwa kibla, sio lazima huo kibla ukipe mgongo, waweza ukakipa upande wako wa kushoto au upande wako wa kulia. Lianna istiqbalaha, kwa sababu kukielekea kibla usawa wake, shartun li sihhati salah, ni sharti juu ya kusihi kwa sala, kwa maana haitosihi sala kama ameelekea mtu usawa usiokuwa kibla. Hapa kwa aliyefanya maksudi au kwa ambaye hakufanya jitihada kutafuta kibla, watu wawili hapa, anajua kwamba kibla kiko huko, yakaswali kuelekea huko, na kama amefanya hivyo i'tiradan ala hukmi Allah, kupinga hukumu ya Allah, kuona kwamba haina maana yoyote, hilo huenda pia likamtoa katika mila ya Kiislamu. Huyu ni wa kwanza. Wa pili, yule ambaye amekwenda sehemu hajui kibla kiko wapi na hakufanya jitihada yoyote, hakuuliza wala hakujitahidi. Katika maana ya kujitahidi, mathalan kuangalia jua limechomoza wapi, machweo na mawio, yeye kaswali tu Allahu Akbar basi, hakujitahidi wala hakuuliza watu kwamba jamani, hapa watu wakiswali wanaelekea kibla kiko wapi hapa, kwa sababu akiwa amejitahidi na akapupia katika kutafuta usawa wa kibla, akaswali baada ya jitihada yake, jitihada yake ikampelekea kumwambia kwamba kibla kiko hapa, kisha akabainikiwa kwamba jitihada yake ya kutafuta usawa wa kibla ilikuwa ni ya kimakosa, lakini hilo limembainikia, ameshaswali swala yake huo, wanasema fasalatuhu sahiha, swala yake huwa ni sahihi, inakubalika. Ama idha lam yajtahid, ama asipofanya juhudi wala hakupupia kutaka kujua usawa, akasali kuelekea usawa usiokuwa wa kibla, huyu swala yake imebatilika. Wayalzamuhu i'adatu salah, na analazimika arudie tena kuswali. Kwa kikubwa afanye jitihada tu, hakufanya jitihada wala hakuuliza. Baada ya kuswali akaja akaambiwa, ah, wewe tulikuona ukiswali pale ulielekea huku, kibla kilikuwa kiko nyuma yako huku. Swala yake ni batil na atakiwa arudie tena. Lakini kama alifanya jitihada, hata kama ataswali kuelekea usawa usio kwa kibla, akaja mtu akamwambia kibla kilikuwa na kuona kwa mbali na kuita kwa usikii, lakini alifanya jitihada zake za kuelekea kibla akakosea, swala yake inakubaliwa. Kwa hiyo katika yanayobatilisha sala, istidbaru alqibla, kusali kuelekea usawa usio kwa kibla na kibla ukakipa mgongo pasina kufanya juhudi yoyote katika kukifahamu kibla usawa wake. Dhahiri eh? La saba katika yale ambayo hubatilisha sala, ittisalu najasati bilmusalli, kule kufungamana kwa najisi, amefungamana nayo, imemganda, yuko nayo, ma'al ilmi biha, sambamba na kuwa na ilmu nayo hiyo najisi, anajua kwamba nina najisi, mimi naswali lakini nina najisi. Ma'al ilmi biha, sambamba na kuwa na ilmu nayo hiyo najisi, kwamba suruali hii bwana imeangukiwa na madhi, hapa nina madhi, hapa nayo.
Suruali hii kuna sehemu pale palikuwa na athari ya kinyesi cha mtu, anajua kabisa na swali nayo hivyo hivyo, nitafanyaje sasa? Aweza akakwambia hivyo, sasa nitafanyaje, mimi niko mbali. Kwa ittisalu najasa bil musalli, kuandamana na kushikamana na kutokubanduka kwa najis kwa yule anayeswali, ima katika mwili wake au nguo yake au mahali pale anaposwalia, ma'al ilmi biha, sambamba na kuwa na ilmu nayo hiyo najis anaijua, akiwa anafahamu kwamba kwenye nguo zake kuna najisi, watadhakuriha, na kukumbuka kwake kwamba anakumbuka, idha lam yuzilha fil hal, pale asipoiondoa pale pale. Kwa maana waweza ukajua kwamba nina najis, alafu ukaivua ile nguo ambayo ina najis pale pale, ukaivua ukaendelea na swala yako, hilo ni jambo jingine. Kwa yeye hakuivua pale pale, lam yuzilha fil hal, lam yuzilha fil hal, hakuiondosha ile najisi pale pale. Kwa maana mathalan umegundua kwamba kwenye nguo yako au kanzu yako kuna najisi, kanzu yako umekaa sehemu kuna kinyesi cha mtu au cha mtoto, kwa uliporukuu ukaona kwamba au uliposimama kiamu ukaona hii ni najisi, watakikana ufanyeje pale pale pale? Kama una nguo nyingine ndani, vua ile nguo, ivue. Kama ni kanzu, ukiivua unabakiwa na fulana yako na kikoi mathalan, au kaivua kanzu ukabakiwa na fulana yako na suruali yako mathalan, basi vua ile kanzu itupilie pembeni pale pale. Na kama hana zaidi ya nguo hiyo hiyo tu yenye najis, hana nguo nyingine, ukimwambia ivue hii atabakia uchi, afanyeje hapa? Wanasema ahlul ilmi, kwa mazingira haya atakiwa aikate ile swala pale pale, akate swala, anuilie kwamba swala hii inaikata, ikate swala, akatafute nguo nyingine safi aivae, kisha asali. Hana nguo nyingine zaidi ya ile ile, basi aifue au aioshe ile sehemu ya najis, alafu aivae aje aiendee swala. Na ikitokea kwamba ameswali na nguo yenye najis, hakugundua hilo mpaka baada ya swala, kashamaliza kuswali ndio anaona kwamba hii nguo kumbe haya ni mavi haya, najisi hii, au hapa da kumbe ni madhii haya, mimi nilijua labda ni maji, kumbe ni madhii, haya ni madhii. Baada ya swala ndo kagundua hivyo, anaambiwa salatuka sahihatun, swala yako iko sahihi, hakuna haja ya kuirudia swala, ila kasafishe hiyo najis, usije ukaswali nayo swala inayofuata. Kwa hiyo ni hukumu ya yeyote ambaye ameswali na najis katika nguo yake mathalan, au katika mwili wake, akaona kuna najis, hakuona mpaka baada ya swala, swala yake huyo mtu ni sahiha. Kwa nini wanalijengea hoja hili ahlul ilmi katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ile siku anaswali akiwa amevaa viatu vyake, akajiliwa na Jibril kumpasha habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika viatu vyake kuna najis, akavua viatu vyake akaviweka pembeni. Masahaba nao radhiyallahu anhum walipoliona lile tukio kwamba Mtume akavua viatu vyake sallallahu alaihi wasallam, wakajua labda kumeshuka sharia mpya kwamba watu wasiswali na viatu vyao, na wao wakavua viatu vyao wakaviweka pembeni. Mpaka anatoa salamu, anaona kuna kichuguu huku cha viatu, kuna kichuguu huku cha viatu. Wanauliza, kulikoni, mbona umevua viatu vyenu? Wakamwambia, tumekuona umevua viatu vyako ya Rasulullah, na sisi tukavua viatu vyetu. Akamwambia, mimi kiatu changu kina najis, sikujua isipokuwa baada ya kujiliwa na Jibril alayhi salam. Maalu shahidi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakurudia zile rakaa ambazo kwamba aliziswali akiwa amevaa vile viatu. Kwa hiyo akajenga swala yake ya zile rakaa alizoswali kwa viatu vyenye najis kuwa ni sawa na zile rakaa ambazo ameziswali baada ya kuwa amevua viatu vyake vyenye najis. Hii wakatoa hukumu ahli ilm kwamba atakayeswali pasina kujua Mpaka swala yake ikamalizika, basi swala yake huyo iko sahihi. Ila akigundua pale pale avue pale pale, kama ambavyo Mtume alivua pale pale baada ya kujuzwa na Jibrilu alayhi salam. La ngapi hilo? La saba. Akisali mtu ana najis, hakubainikiwa na najisi mpaka baada ya swala yake, swala yake ni sahihi. Ila akiswali mtu ana janaba, hakubainikiwa na janaba lake mpaka baada ya swala, haambiwi swala yake ni sahihi, anatakiwa kaoge aswali, kuiswali na kuirudia ile swala. Hata kama alikuwa ni imamu akaswalisha watu na janaba, watu washatawanika, akafahamu kwamba kumbe nilikuwa na janaba, basi atakiwa akaoge janaba kisha aswali yeye. Wale waliokushatoka basi, lakini yeye atakiwa airudie ile swala. Na wanasema ilishawahi kumtokea Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, aliwasalisha akiwa na janaba, alipotanabahi akaenda akaoga kisha akaswali kuirudia ile swala. Kwa hiyo tofautisheni baina ya kuwa na najis na kuwa na janaba. La nane katika yale ambayo hubatilisha sala, tarku ruknin min arkaniha au shartin min shurutiha amda biduni udhrin. Katika yale ambayo hubatilisha sala, tarku rukni min arkaniha, ni kuacha nguzo miongoni mwa nguzo zake. Ukanyamaza kimya wewe, watu waswali wanasoma al-Fatiha, wewe umenyamaza kimya, wawaza mambo ya kampeni, mambo ya siasa, mambo ya vyama, maksudi tu. Au kaacha kurukuu, ukasema mimi nawasubiria hapa, kutoka kwenye rukuu nitaungana nao kwenye itidali, nitaenda nao katika sijida, maksudi. Ukaacha nguzo miongoni mwa nguzo zake, au shart min shurutiha, au sharti miongoni mwa shuruti salah, kama vile kuelekea kibla, amda, kwa maksudi. Lakini pia ukiacha wajibun min wajibati salah, wajib katika wajibati salah, kusema Allahu akbar, hizi takbirati ni katika wajibati salah, ukaenda kimya kimya kwa maksudi, sala yako yabatilika. Itokee kwamba umeacha kwa kusahau, umesahau kusema Allahu akbar, lakini kwa maksudi umedhamiria, sala yako inakuwa ni batil. Itokee kwamba umeviacha hivi nguzo au sharti au wajib min wajibati salah ajzan, kwa kushindwa, sio kwa kudhamiria. Kwa aliyeziacha hii, aliyekiacha kimoja katika hivi ajza, kwa kushindwa kwake. Mathalan, ameshindwa kuswali kwa kusimama, na kuswali kwa kusimama swala ya faradhi, kule kusimama ni nguzo. Ajza, ameshindwa huyu, anaumwa, akaswali kwa kukaa. Haya ni masala mengine. Na dalili juu ya haya kwamba atakayeacha nguzo kwa maksudi au sharti min shurutiha, kwamba swala yake ni batila, ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule sahaba aliyekosea swala, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali kwani hujaswali. Yaani umeacha nguzo kwa maksudi. Wewe waweza wewe kutulizana katika hizi nguzo. Atumaanina ni nguzo, kule kutulizana. Wewe umeacha kutulizana kwa maksudi. Ulipoacha kutulizana na waweza kufanya hivyo, basi swala yako ni batila. Mtume akamwambia irji fasalli, rudi ukaswali tena, fa innaka lam tusalli, kwani wewe hujaswali. Manake ile uliyoswali ni batili, imebatilika. Hii ni dalili ya kubatilisha swala kwa kuacha ruknun au shart min shurutiha. Irji fasalli fa innaka lam tusalli. Dhahiri eh? Naam. Ya tisa katika yale ambayo hubatilisha sala, al-amalu al-kathir, ni kujitingisha kwingi, kujitingisha kwingi katika swala, kuleta taharukat, mara umejikuna, mara umejivuta hivi, mara umeangalia saa, mara ufanya kadha, mara umevua kofia, mara umevaa, mara wajifunga kikoi, mara taharukat. Al-amalu al-kathir min ghairi jinsiha, tena harakati ambazo ziko nje na jinsi ya ile swala.
Lighairi dharura, tena pasina dharura yoyote. Jishikashika ndevu, kujichokoa sikio, huna dharura yoyote. Kal akli, kama vile kula, mtu kawa na kula anatafuna bablish, washurbi, na kunywa amda, kwa makusudi kabisa. Haya hubatilisha swala. Na wakati gani hutumtoa mtu katika swala na kumbatilishia? Pale ambapo vitendo vyake vikawa vimemtoa katika haia na muonekano wa mtu anayeswali. Tukimwangalia kwamba huyu hapana, huyu kama vile haiswali, wenzake waswali, yeye haswali. Kwa nini tumehukumu kwamba haswali? Kwamba matendo yake yamemtoa katika haia ya swala, lile jengo la swala na umbile lake. Anafanya matendo kiasi kwamba twahukumu kwamba huyu hayupo kwenye swala, hajaingia katika swala, wala hajaleta takbiratul ihram. Vipi mfano? Twamuona mtu atembea kutoka kule atafuta sutra, kutoka mlango wa kuingilia ule mpaka kwenye mimbari. Itokee mathalan msikiti hauna nguzo, kutoka kule atembea tu atembea. Kwa tunayemuona kwa mbali tusema yule anaswali. Nimeona mtu anaingia pale. Kwa aliye mbali anakuangalia kwenye kioo cha dirisha, anasema nilimuona bwana fulani alikuwa anaingia, kumbe yeye yuko kwenye swala. Sasa huyu aliyemuona kwamba anaingia hakumhukumu kwamba yuko ndani ya swala, kwa kuwa ana al-amalul kathir, ametenda vitendo vingi kiasi kwamba vimemtoa katika haia ya swala. Hata kama atakuwa labda amefunga mikono yake kifuani, akiwa ametokea kule, mtu kwa mbali anapomwangalia kwamba yule labda ajikuna mkono yule, umeona ajikuna kuna, afu anatembea na kwenda kwenye mimbar. Nini? Alharakatul kathira. Baadhi ya wana madhehebu mfano Shafiia, wao wanaibatilisha sala kwa harakati tatu tu, thalathu harakatin mutawaliyat, bi thalathi harakatin mutawaliyat, hubatilika sala kwa vitendo vitatu vilivyoandamana. Kwa maana kwao ukiwa unawashwa unamwasho kwenye paji la uso mathalan, ukajikuna mara ya kwanza, mara ya pili, sawa kwao. Lakini ukajikuna tena mara ya pili, ukajikuna tena mara ya tatu, kwa wao swala ni batila. Kwa hiyo ili usiingie katika ubatilifu wa swala yako, umejikuna mara kwanza, mara pili, muwasho bado nao, vumilia kwanza, kutoka kwenye nguzo hiyo uende kwenye nguzo nyingine. Allahu akbar, umeenda kwenye rukuu, jikune. Lakini hili halina dalili wala halina ushahidi, bali ulama wanasema haraka yoyote itakayofanyika katika sala yenye maslahi na swala hiyo haibatilishi swala. Ndio maana wakasema hapa min ghairi jinsiha li ghairi darura, harakati iliyofanyika katika sala ambayo iko nje na jinsi ya swala na haia yake, lakini pia pasina dharura. Kwa hiyo ukifanya la dharura ambalo hukubalika dharura hiyo kwa anayesali, basi haibatilishi swala yako. Hapa wanasema baadhi ya ahlul ilm, ili kuyajua matendo gani na matendo gani, turejee kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yapi aliyafanya yeye. Mfano sisi tumeona katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali, anapanda ngazi hizi za mimbari, anapanda ngazi za mimbar, anasimama qiyam, anarukuu juu ya mimbar, anaitadili. Anapotaka kusujudu nazal au rajaa alqahqara, anarudi kinyume nyume, kisha anasujudu ala asli almimbari, chini ya mimbari hapo anasujudu, kisha anapanda tena ngazi mpaka juu kwenye qiyam. Aliyafanya hayo siku moja baada ya swala, akawaambia masahaba, innama fa'altu hadha litaatammu bi wa lita'lamu salati, nimeyafanya haya mimi kuswali juu ya mimbar, kupanda na kushuka, panda na kushuka mpaka swala ikaisha. Litaatammu bi, ili muniige, walitaalamu salati, na muijue sifa ya swala yangu. Nikiwa juu kwenye muonekano, kila mtu ananiona kwamba mtume karukuu hivi, karukuu hivi. Kwa zile ni harakati zimezidi tatu. Kwa mujibu wa Shafiia swala ni batili, lakini nani ataibatilisha swala ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam?
Kwa hiyo lile jambo lilikuwa na dharura. Dharura yake ni lengo la taalim, kuwafundisha masahaba. Kadhalika aliposwali alikuwa amembeba Umama, mtoto wa Zainab binti yake yeye, Zainab binti Rasul. Mtoto wake anaitwa Umama, amezaa na Abu al-As ibn Rabi' ibn Abd Shams kama sijasahau. Akisimama kambeba, akirukuu yuko naye, sami Allahu liman hamida yuko naye, akitaka kusujudu anamweka chini, anasujudu. Siku nyingine amesujudu, amekuja Hasan na Hussein wamempandia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mgongo wake, na yeye yuko katika sijida, akarefusha sijida ikawa ndefu, akisubiria washuke. Tufahamiana vizuri. Siku nyingine anasali, anakuja mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, Mtume akafunga mlango, mama Aisha anagonga, Mtume akasogea hatua kadhaa mbele, akafungua mlango, kisha akarudi akaendelea na sala, yuko katika sala. Siku nyingine anasali, mara anapita mbuzi mbele yake, akasogea mpaka kwenye ukuta, akambaranisha yule mbuzi asipite, ili apite nyuma yake, kisha akarudi akaendelea na sala. Harakati zina maslahi na sala. Tumeelewana vizuri eh? Tayeb. Lakini zisikithiri kiasi kwamba ni kuona anaona kwamba yule mtu hayuko katika sala, yani zikakutoa katika ile haia yake sala. Mfano tukakuona unakula, mtu ukiona mtu anakula yuko kwenye swala huyo, eh? Sheikh vipi unakula? Anakunyamazisha. Baada pale akamwambia Sheikh, mimi niko ndani ya swala bwana. Waswali huku wala au anakunywa, imekutoa katika haia ya sala. Hili lalo hubatilisha sala. Anasema Ibn al-Mundhir kwenye ijma', ajma'a ahlul ilmi, wamekubaliana wanawazuoni wa Kiislamu, ala anna man akala au shariba fi salati al-fardh amida, kwamba yeyote atakayekula au akanywa katika sala ya faradhi kwa kukusudia, anna alayhi al-i'adata, kwamba ni wajibu juu yake kuirudia hiyo sala. Wakadha fi salati at-tatawwu'i inda al-jumhuri, vivyo hivyo katika swala za sunna mbele ya jumhuri ahli al-ilmi, lianna ma abtala al-fardha yubtilu at-tatawwu'a, kwa sababu kila ambacho kitabatilisha sala ya faradhi basi nacho kitabatilisha pia sala ya sunna. Haya ameyasema Ibn al-Mundhir rahimahullahu ta'ala. Tuishileni hapo insha Allah, iliyobakia tutakuja kuimaliza biidhnillah al-karim katika darasa litakalofuata. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.